Hello.
Yes, nice Kisumu, habari ya saizi?
Salama za kwako?
Salama, anaitwa Brighton Masalu.
Ndio.
Ni mwandishi wa habari kutoka hapa UhondoTV Dodoma.
Ndio.
Ninataka niongee naye kidogo maswali kidogo mambo kama mawili matatu hivi.
Mm.
Kama kada wa Chadema wa muda mrefu, pia umewahi kuwa kiongozi kwa maana ya ngazi ya diwani.
Mm.
Sasa nadhani tuna mambo tunafikiri kidogo ya kuzungumza juu ya kile ambacho kinaendelea ndani ya chama chenu.
Mm. Mm. Mm.
Ni dhahiri na ni wazi kwamba kuna mnyukano na mpasuko unaendelea
Mm.
ndani ya chama chenu cha Chadema, na hiyo ni kwa sababu tu kuelekea uchaguzi ambao unafanyika mapema mwezi huu.
Ndio.
Na kikubwa sana hapo ni inataja ni kugombea nafasi ya wenyekiti kwa ngazi ya taifa, nafasi inayopiganiwa kati ya magwiji wawili, kwa maana ya mwenyekiti anayemaliza muda wake
Mm. Mm.
Bwana Freeman Aikaeli Mbowe, lakini pia na ambaye makamu mwenyekiti ambaye pia anamaliza muda wake Bwana Tundu Antipas Agustino Mughwai Lissu.
Mm. Ndio.
Sasa kumekuwa na mgawanyiko, wanachama wamegawanyika, kuna ambao wanamuunga mkono Tundu Lissu na kuna ambao wanamuunga mkono Bwana Freeman Mbowe.
Mm.
Sasa wale ambao wanamuunga mkono Bwana Freeman Mbowe wanasema Tundu Lissu bado hajafiti, hajawa na uwezo wa kuendesha ama kuongoza taasisi kubwa kama Chadema.
Mm.
Lakini hawa ambao wanamuunga mkono Bwana Tundu Lissu wanasema kwa muda ambao mwenyekiti wenu amekaa madarakani umetosha, hivyo wapishe na kuachia watu wengine waweze kuendeleza jahazi la Chadema.
Mm.
Kwanza ni nataka nijue wewe uko upande gani? Karibu sana.
Asante, nashukuru. Kwanza nianze kwa kuweka sawa jambo moja, nikiwa nimekunukuu uliposema kwamba kuna mnyukano na mpasuko.
Ndio. Mm.
Hakuna mpasuko ndani ya Chadema mpaka sasa hivi, bali ni joto limepanda tu, kwa maana tupo katika hatua ya uchaguzi, na kwa maana sisi kwa mujibu wa katiba yetu huwa tunafanya chaguzi za kidemokrasia, kwamba mtu yoyote ana haki ya kugombea, hivyo wamejitokeza wagombea zaidi ya mmoja.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hili joto na hili vuguvugu ni kawaida kuwepo unapotokea kuna pande mbili au zaidi ya mbili ambazo zinakinzana, zinagombea katika nafasi moja. Kwa hiyo sio mpasuko, bali ndio demokrasia yenyewe ambayo tunaishi ndani ya Chadema.
Mm.
Na kwa tukija kwenye swali lako sasa, mimi binafsi na ninasema wazi wala sina mashaka, mimi binafsi bado ninaamini katika uwezo wa Mheshimiwa Freeman Mbowe kuendelea kuwa kiongozi wa chama chetu, na kwa mantiki hiyo ninamuunga mkono kuendelea kuwa mwenyekiti.
Mm. Sasa lakini tumeona unajua licha kama ni joto, lakini hoja ambazo zinatajwa ni hoja nzito sana. Ukisikiliza hoja za Tundu Lissu, hoja za Wenje, unajua kama ni uchaguzi kama ni vuguvugu la uchaguzi ni kama vile limevuka mipaka, sababu unaona mambo ni mazito sana ambao wanatuhumiana nayo. Mwingine anasema kuna masuala ya rushwa na kadhalika, mambo mengine kama hayo. Tumemsikia leo Bwana Heche pia amezungumza vitu vingi, anasema Bwana Lissu ni mwazi na kadhalika, anakemea na karipia rushwa, ndio sababu ya kuonekana kama ni mbaya ndani ya chama. Unajua ni kama vile mambo yamefika mbali sana. Nice.
Naomba kwanza tuweke jambo moja sawa kwa hizo ambazo unasema ni hoja, maana siamini kama ni hoja, maana zingine kuna vihoja, kuna propaganda ndani yake.
Naam. Mm.
Tuweke jambo moja sawa tunapozungumzia kuhusiana na hizo tuhuma za rushwa ambazo umezitaja, ambazo ndio propaganda ambazo wanakuja nazo.
Mm.
Lazima utambue kwamba Mheshimiwa Lissu yeye ambaye ndio anatoa hizo hoja za rushwa ndani ya chama chetu, yeye ndio makamu mwenyekiti wa chama chetu kwa hivi sasa tunavyozungumza, lakini kwa mujibu wa katiba yetu yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama.
Mm.
Kwa hiyo mtu wa kwanza ambaye alipaswa kushughulikia masuala yote ya nidhamu, masuala yote ya rushwa, kama ambavyo yeye mwenyewe amesema kwamba kuna shida ya rushwa ndani ya chama chetu, yeye ndo alipaswa kushughulikia kupitia kamati yake ya maadili. Kwa hiyo kama yeye kiongozi wetu anatoka nje na kusema ya kwamba kuna rushwa ndani ya chama, maana yake ni kwamba yeye hajafanya wajibu wake kama makamu mwenyekiti, kama mwenyekiti wa kamati ya maadili. Kwa hiyo ina maana yeye alitakiwa kutoka nje na matokeo kwamba tayari amekushughulikia hayo matatizo, amekushughulikia swala la nidhamu, ameshashughulikia swala hilo la rushwa ndani ya chama kama lipo, kama ana ushahidi nalo kama lipo. Lakini kutoka nje na kuleta tuhuma kusema kwamba kuna rushwa, ni kwamba hiyo inaonyesha tu ya kwamba yeye mwenyewe hajafanya wajibu wake sawa sawa kama mwenyekiti wa kamati ya maadili ya chama chetu ambaye tunamtegemea asimamie nidhamu upande huo, ikiwepo na kudhibiti rushwa, kwa maana chama chetu kinapinga rushwa katika chaguzi na masuala yote.
Mm. Umemsikia leo Bwana John Heche?
Ndio
Amesema Bwana Lissu ni mwazi sana na kwamba mambo haya alianza kuyakemea ndani ya vikao, lakini alishindwa ni kwamba ni kama vile alizidiwa nguvu. Hili koje? Na Bwana Heche ni mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Unaweza, naam, karibu.
unaposema ya kwamba alizidiwa nguvu, mimi nadhani ndio maana nikakwambia kuna hoja, kuna vihoja na kuna propaganda, maana tupo kwenye uchaguzi. Kwa sababu yeye ni mwenyekiti wa kamati ya maadili. Maanake kuna vikao viwili hapa, kuna kamati kuu na kuna kamati ya maadili. Watu wote ambao wanatuhumiwa kwa rushwa, wametumia rushwa kwa namna mbalimbali ndani ya chama, hasa katika chaguzi kama ambavyo inadaiwa, yeye anapaswa kukaa kikao na kuwawajibisha hao watu, kuwajadili hao watu. Sawa sawa. Sasa anaposema kwamba alienda kamati kuu akazidiwa nguvu, kwanza lazima tujue, kwa sababu unapopeleka tuhuma ya rushwa maana yake lazima upeleke na ushahidi. Huwezi kupeleka tuhuma peke yake. Sasa alipeleka na ushahidi kwamba kamati kuu ikakataa kusikiliza hoja zake. Kwa hiyo mimi siamini katika hilo. Mimi sio mjumbe wa kamati kuu, lakini najaribu tu ili kutumia common sense kwamba mtu umeleta tuhuma za rushwa, umeleta na ushahidi, watu wanawezaje kupinga kufanyia kazi jambo kama hilo, kwamba unataka kwenda kukaa kamati ya maadili kumwajibisha mtu huyo, lakini hajafanya hayo yote. Leo anakuja anatuambia nje kwamba kuna rushwa, nimezidiwa kwenye vikao. Siamini kama mambo yanaweza kawa ni kweli. Inawezekana ikawa ni propaganda tu ya namna ya kutafuta kula katika uchaguzi. Mimi ndio imani yangu.
Kwa maneno hayo kwamba Bwana Lissu anakosea chama kwa, yani kama ni kweli hivyo ndivyo ilivyo.
Tuna katiba ya chama, tuna miongozo, tuna kanuni.
Ndio.
Katika miongozo yote hiyo kuna utaratibu wa siri za vikao. Unapotoka nje kama kiongozi, hata mimi tu sio ngazi ya taifa, kwa maana wajumbe wa kamati kuu, hata mimi kwa ngazi ya uongozi niliyopo, ninapotoka nje na kutoa siri za vikao ni kosa kwa mujibu wa miongozo yetu. Ni kosa kama kiongozi.
Okay.
Na ndio maana mambo yote tunayajadili kwenye vikao na kuyaacha kwenye vikao.
Okay.
Kwa hiyo kiongozi unapotoka nje na kuanza kutoa siri za chama na kuanza kutoa siri za vikao ni kosa, sio tu kwa ngazi ya taifa, hata sisi tulioko huku chini.
Nimeona pia tumemsikia pia Bwana Heche naye pia anamkabili Bwana Wenje, na watu wanagombea nafasi moja kama mwenyekiti, na wote ni viongozi wenu kwa maana na wote ni makada nguli. Kwa hiyo uko upande gani kwa upande wa makamu mwenyekiti? Uko bado uko kwa Wenje ama kwa huku kwa Heche?
Tuzungumzie swala la mwenyekiti kwanza.
Kwa hiyo ndio. Ndio swala hawa wawili Wenje na Heche bado
Tuseme hapo kwa maana huyu ametangaza leo, tutazungumza wakati mwingine.
Lakini sasa hoja sawa, lakini naisi hoja za Heche lakini simzisikia. Yaani yeye amesema, ametoa sababu za kwa nini Lissu, na amesema tunajua wote, na yeye mwenyewe mara nyingi amekuwa akikiri kwamba amelelewa kisiasa na Bwana Freeman Mbowe kwa maana ya kumlea kisiasa. Sasa lakini leo anasema Mbowe basi imetosha kwa muda mrefu aliokaa madarakani. Kauli hiyo unamwambia nini Heche?
Sio tu namwambia Heche. Kila mmoja ana uhuru wake, na ndio chama chetu kimetulea hivyo. Tuna uhuru, tuna demokrasia ndani ya chama chetu. Kwa hiyo mmoja anaposema kwa nini mheshimiwa makamu, lakini wapo na sisi ambao tunasema kwa nini mheshimiwa mwenyekiti, mheshimiwa Freeman Mbowe, kwamba kwa nini aendelee kuwa mwenyekiti, na tuna hoja za msingi vile vile za kusema kwa nini mheshimiwa mwenyekiti Mbowe aendelee kuwa mwenyekiti kwa awamu nyingine tena ya miaka 5, kwa sababu mheshimiwa Mbowe kwanza ni ana sifa za uongozi, yaani ana sifa na ana sifa za ziada za kuwa kiongozi wetu sisi wa Chadema kuendelea kutuongoza. Ni mtu ambaye amekitumikia chama hiki kwa muda mrefu, ana uzoefu wa kiuongozi, ni mmoja kati ya waasisi wa hiki chama chetu. Kwa hiyo ameweza kutumika kwa muda mrefu ndani ya chama chetu, na mapenzi yake kwa chama na mapenzi yake kwa wanachama ni kitu ambacho hatuna mashaka nacho kabisa. Ndio maana sisi tunaamini yeye kuweza kuendelea kutuongoza. Lakini pia Mheshimiwa Freeman ana maono, kwa sababu kiongozi lazima uwe na maono ya wapi unataka kuwatoa, unawatoa watu wako na wapi unapotaka kuwapeleka. Ukiangalia tutampima katika awamu zote ambazo amekuwa kiongozi kuanzia 2004, utaona kabisa alikuwa na maono ya kuweza kutupeleka mbele, ya kuweza kuhakikisha kwamba tunashika dola. Mheshimiwa Freeman Mbowe amepokea hiki chama chetu kikiwa na wabunge 5.
Yanaingia kiongozi anakuta wabunge watano, lakini tukaenda mpaka kufikia wabunge zaidi ya 70, wabunge 72. Ni ndani ya uongozi wa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Tulikuwa na madiwani, tukashika mpaka halmashauri. Utaona operation mbalimbali ambazo tumefanya ni ubunifu wake yote katika kuhakikisha kwamba anakipeleka mbele chama chetu. Mheshimiwa Mbowe ameshika chama chetu kikiwa kichanga, hakikuwa hivi. 2004 Chadema haikuwa hivi. Lakini leo tunapozungumza 2024 Chadema ni chama kikuu cha upinzani, chama ambacho ni tishio kwa dola. Chama ambacho CCM watawala wanapambana nacho siku na mchana kuweza kukiua. Haya yote ni matunda Mheshimiwa Freeman Mbowe akiwa mwenyekiti. Kwa hiyo tumempima, tuna imani naye, ana mapenzi makubwa kwa chama. Mheshimiwa Freeman hatuna shaka na mapenzi yake kwa chama. Ni mtu ambaye amejitoa sana kujenga chama hiki, kama ambavyo wanachama wengine wameweza kujitoa kujenga chama hiki, na huwezi kudharau mchango wa Mheshimiwa Freeman Mbowe. Ni mtu ambaye ameweza kuwasalisha wakati mwingine uhai wake, ameweza kuwasalisha usalama wake yeye na familia yake, amewasalisha shughuli zake kwa maana biashara zake, yote kuwa mstari wa mbele kwa sababu ya mapenzi makubwa aliyonayo katika chama chetu. Kwa mtu kama huyo hatuwezi kuwa na mashaka ya kuweza kumpatia tena nafasi ya kuweza kutuongoza, kwa sababu ndiye mtu ambaye tunamuhitaji. Na wewe mwenyewe utakuwa shahidi. Upinzani ndani ya taifa hili sio kazi rahisi kwa kiongozi wa upinzani. Sio kazi rahisi, ni mapambano, ni vita. Kwa hiyo kupata watu kama Freeman Mbowe ambao wanaweza kujitoa kwa kiwango kikubwa hata cha kuhatarisha maisha yao, sio mtu wa kuweza kumpuuzia. Ni mtu ambaye tunatakiwa tumthamini na tuweze kuendelea kumtumia angali akiwepo, angali akiwa na nguvu, baada ya kuendelea kuwa kiongozi wetu. Lakini pia niweze kuongezea kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe ni mtu ambaye anaishi misingi ambayo Chadema tunaiamini. Tuna misingi 10 ambayo tunaiamini, na mimi ni kiongozi wa baraza la vijana wa ngazi ya taifa. Tuna misingi 10 ambayo tunaiamini sisi kama BAVICHA, na tunaona kabisa Mheshimiwa Mbowe anaishi hiyo misingi yetu ambayo ni utu, uzalendo, uadilifu, uwajibikaji, umakini, ubunifu, haki, usawa, uwazi na umoja. Ni misingi ambayo Mheshimiwa Freeman Mbowe anaishi kama kiongozi na yeye binafsi. Kwa hiyo hatuna mashaka na mtu kama huyo kuendelea kuwa kiongozi wetu. Lakini kwa kumalizia tu niseme ya kwamba sisi tupo kwenye mapambano na hatuwezi watoto wa mjini wanasema kubeti. Hatuwezi kubeti katika nafasi ya mwenyekiti wa chama chetu. Lazima iwe ni mtu ambaye tunamwamini, ana mapenzi kwa chama, ana maono ya kutupeleka mbele, mtu ambaye tumekwisha mpima, mtu ambaye tumekwisha jiridhisha kwamba ana uwezo wa kutuongoza, na mtu huyo ni Mheshimiwa Freeman Mbowe kwa kweli. Na
Kwa maneno haya Nice, kwa maneno haya ikitokea ameshinda Tundu Lissu utasimamia wapi?
ikitokea Mheshimiwa Lissu ameshinda, nitaheshimu demokrasia.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana ya demokrasia, kwamba wajumbe watakuwa wamefanya maamuzi na maamuzi ya wajumbe yaheshimiwe.
Lakini
Mimi ni muumini wa demokrasia na ndio maana nipo kwenye chama cha kidemokrasia.
Nice, nikushukuru sana kwa muda wako. Nikushukuru sana kwa muda wako, lakini pia tunaheshimu pia maoni yako kama maana wewe ni mtu mwenye nafasi kubwa sana ndani ya chama. Lakini pia umehudumu kuna nafasi kubwa sana ya udiwani, kwa maana kushukuru sana Mheshimiwa Nice. Asante sana kwa muda wako.
Asante, nakushukuru.